Mandonga.
Yeah.
Congratulations.
Congratulations Mandonga, mambo vipi?
Athletics nimeikubali hapa Kenya, nchini Nairobi. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Eh bwana, hii media niliwaahidi kwamba ilikuwa maneno mingi, mdomo imezidi. Nikamwambia sio mdomo tu, kuna muda wa mdomo kupiga promo, alafu kuna muda wa kazi. Mimi kufika Nairobi, ndoto yangu kwa Mungu ndio mara ya kwanza, na Mungu amenikamilishia ndoto. Nikija mara pili, muandalieni kaburi. Wanyoni kaponyeka ni Wanyonyo, sasa ni Wanyonyo. Kenya nzima imwite Wanyonyo. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Ni kila sehemu nayoenda, pambano langu nakuja na ngumi na slogan mpya, na kila slogan lazima ifanye kazi. Mwaka jana nimetoka katika slogan ya Peresu Peresu ndani ya Tanzania, nchini Arusha, mkoani Arusha. Sasa niko ndani ya Kenya, mkoa ndani ya nchi ya Nairobi. Hapa Nairobi Kenya. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Niliwatangazia wote kwa furaha tele na upendo na kwa uwezo wa Mungu kwamba nakuja na ngumi mpya imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Ngumi hii inaitwa Sugunyo. Hii Sugunyo ni hatari. Nikipiga kwenye bega ana paralyze, nikipiga kwenye tumbo anaweza akachafua hali ya hewa. Ana bahati kavaa pampas Wanyoni. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi.
So Mandonga umempiga na sugunyo hiyo.
Bwana kachezea Sugunyo, na hiyo Sugunyo ilikuwa itaka ipeleke kaburini.
Ndio.
Mandonga, maybe tukianza hapo, tuliona kule raundi ya kwanza ilikuwa ulianza polepole, ilikuwa ni strategy, ilikuwa ni mbinu yako?
Akili ya kazi. Mandonga wa kwanza alikuwa anacheza na washabiki. Mandonga wa sasa hivi anacheza ngumi kazi. Na